Bana, kuna hii clip ambayo inamuonyesha Diamond akiwa na mastaa wenzake, na nikitaja mastaa wenzake na maanisha baadhi ya mastaa ambao wamekutana kule Marekani. Hapa bana, kuna clip ambayo ilikuwa inazunguka inamuonyesha Diamond yupo kwenye meza moja na msanii ambaye anajulikana kama Alex kutoka Nigeria, yupo Adekunle Gold bana, yupo Davido, alafu kutoka hapa 254 yupo Bien, kuna Chief Priest, kuna Stonebwoy, Black Bones, Zlatan na wengine kibao kwenye meza moja, yani kama they're just having fun, wanapiga mastori na nini kama catch up fulani hivi unajua. Lakini unajua kutokana kwamba ni mastaa, lazima kuna vitu ambavyo wakivizungumza lazima media pia na pay attention kiaina, si ndio? Lakini hapa bana ni stories za kawaida. Ehe, vijana wamekutana, wanapiga story, wanaenjoy na vitu kama hivyo hapo. Sasa bana, Diamond amesikika, kuna hii clip ambayo amesikika akisema kwamba yeye anahitaji kuwa na watoto 10. Yaani kama ulikuwa unadhani kwamba mzee baba ameshafunga kesi kuhusiana na masuala ya kuzaa bana, inaonekana bado sana. So far Diamond ana watoto wanne kama sijakosea, na mtoto mmoja na Hamisa Mobetto, ana mtoto mmoja na Tanasha Donna, ana watoto wawili na Zari the Boss Lady, watoto wanne kiujumla, si ndio? Sasa kwake yeye amesema kwamba idadi ya watoto ambao anahitaji kuwepo nao ama ambao ametia nia kwamba atakuwa nao ni watoto 10. Sasa hapa mbali na hivyo bana, amedai kuwa mtoto wake wa kike hatoruhusu awe msanii kabisa. Yaani kwa hiki ambacho anakiona yeye anasema kwamba hatoruhusu mtoto wake yote, so far mtoto wa kike ambaye anaye si ni Tiffah. Sasa anasema kwamba hatoruhusu mtoto awe msanii. Sababu anazijua mwenyewe, sababu yes, sisi wote tunajua kabisa kwamba anachokipitia Zuchu kwenye mikono ya Diamond bana, mwenyewe unaona. Alafu wasanii wa kike pia huwa wanapitia changamoto nyingi sana tofauti na wasanii wa kiume. Sasa kwa upande wake bana, Diamond anahisi kabisa kwamba atamani kabisa kuona mtoto wake hakika akija kuwa msanii, ehe, afanye vitu vingine ambavyo vipo nje kabisa ya usanii. Hapa bana, Diamond pia ameonekana kuongeza kile ambacho watu wengi wanahisi kabisa kwamba ana nia madhubuti kabisa na maisha ya Zuchu. Sasa sijui watoto waliobakia ambao anahitaji mpaka kufika 10 ni Zuchu mwenye hilo jukumu ama inakwaje? Si amefunga ndoa juzi kati tu ama ameshare picha za ndoa yake juzi kati tu. Sasa kuna vitu ambavyo mashabiki pia wanategemea sana kuviona kwa Diamond Platnumz. Lakini pia upande huo tukiachia mbali ya masuala ya watoto bana, Diamond ametangaza ujio wa albamu yake. Of course nilikuwa nimekuambia kuhusiana na hilo. Anasema kwamba Diamond ana album ambayo itakuwa inakuja, anasema hakutangaza ni lini. Lakini kikubwa pia collabo yake ya pili na Davido bana inakwenda kutoka very soon. Mara ya mwisho bana alikutana kwenye collabo mwaka 2014 nadhani kama sijakosea, ilikuwepo remix ya ngoma ambayo ilikuwa kama number 1 ikafanya vizuri na ni moja kati ya ngoma ambayo ilimtambulisha Diamond nadhani kwamba Afrika Mashariki, Afrika Magharibi samahani, sababu alikuwa hajawahi kufanya collabo na msanii yote kutoka Nigeria. So baada ya Davido bana ndio wakaja wasanii kama vile Mr Flavour, akaja Tiwa Savage, akaja na wasanii wengine wengi kumfungulia milango kuingia kwenye soko la mziki wa Afrika ya Magharibi. Bana, stick around, hii hapa ni Rama K Online.